Naam, karibu mwanafamilia wa Rick Media katika masuala mazima ya kijamii na yale ambayo yanahusiana na matatizo, changamoto, shida lakini mikasa ambayo imewakuta baadhi ya Watanzania katika maisha yao na wengine bado wanaishi nayo. Sasa leo tumekutana na Mtanzania mwenzetu ambaye katika harakati zake za kutafuta maisha amejikuta akiingia katika ama amejikuta akikaa kwa takriban miezi 10 sasa bila kutembea, bila kujishughulisha na kazi yoyote, ingawaje yeye ni tegemezi katika familia yake. Sasa nini ambacho kimemkuta mpaka ameweza ama anakaa sasa hivi ni miezi 10 hawezi kutembea wala hawezi kufanya kazi yoyote? Yote ataweza kuyazungumza yeye mwenyewe. Kwanza kabisa nataka nifahamu ama Watanzania itakuwa vizuri wafahamu majina yako kamili, wewe ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Joel Justus Maokola. Mimi ni mkazi wa Viwege, maeneo ya Gongo la Mboto, na nimepata tatizo la uti wa mgongo nikiwa kwenye kazi zangu binafsi. Nilikuwa nimeitwa kazi yangu binafsi maeneo ya Mkwajuni, ambako nilikuwa nimepata hiyo kazi. Nikiwa nimefika maeneo ya kazini asubuhi kama kawaida, tulikuwa nimeweka, tuna sehemu tunaweka mabegi yetu. Sasa katika kukagua kagua kazi, baadaye ikabidi nilifate begi. Nikawa nimeweka ngazi ili nilifate lile begi pale juu. Baada ya hapo nimepanda kwenye ile ngazi, ilikuwa ngazi ya kutega hivi ya mbao. Nimepanda pale juu, wakati nashuka nilikuwa nimejua imebaki step moja ili nifike chini, kumbe zilikuwa zimebaki step mbili. Sasa wakati nashuka nikawa nimeshuka kama kwa kishindo ambacho kikapelekea mimi kushtua uti wa mgongo, ambao nilipokuwa nimeshuka pale nikawa nilivyosikia maumivu sasa katika mgongo, ambao ikapelekea sasa kuwaambia wenzangu, jamani, nimeumia. Ikabidi kunichukua pale mpaka nyumbani, ambako karibu na maeneo ya huko huko Mkwajuni kuna mamangu yupo maeneo ya huko. Nimefika pale ikabidi kumuita mama watoto wangu, nikamwambia mimi huko nimeumia kazini. Kwa hiyo nikiwa pale kwa mama nikawa nahitaji sasa nipate matibabu. Baada ya kukaa pale kujadiliana ndugu, ikaonekana swala la matibabu gharama zikawa kubwa, kwa hiyo ikapelekea mimi kurudi nyumbani.
Sawa, mimi nataka hapo tuanzie kwenye matibabu hapo sasa. Mara ya kwanza kabisa labda kama ni dispensary ama hospitali ilikuwa mmeenda wapi, na kwa mara ya kwanza tatizo uliambiwa ni tatizo gani?
Kweli kwa mara ya kwanza nilienda dispensary. Nilipoenda dispensary wakanipa tu dawa, lakini nikaona bado zile dawa zikunisaidia sana, ikabidi twende katika hospitali ya Muhimbili, ndo tukaenda kuchukua vipimo. Katika kuchukua vipimo ndo ikawa imeonekana kwamba pingili zimekandamiza mishipa ya fahamu. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kuwa gharama zilikuwa kidogo kubwa, ndo ikapelekea basi kurudi nyumbani, na hii mpaka hii leo toka mwezi wa 7, nakumbuka ilikuwa tarehe 9, lakini siku tarehe 9 mwaka jana, siku kwa kweli sikumbuki. Kwa hiyo ikapelekea mimi kuwepo nyumbani mpaka hii leo, ambapo imepelekea pingili kukandamiza mishipa ya fahamu, ambao mpaka sasa hivi miguu yangu haifanyi kazi. Kwa hiyo nipo tu nyumbani mpaka dakika hii.
Swala la matibabu likawa changamoto. Ni kwamba haukuwahusisha ndugu, labda wangekuchangia, labda huenda labda wangeweza kusaidia pesa ya matibabu kupatikana.
Kweli ndugu wapo, lakini kwa kweli ndugu zangu nao vile vile Mazingira yao sio mazuri, ni watu ambao nao wanaishi katika mazingira ya kawaida tu, ambapo kwa hizo gharama kwa kweli ilishindikana kunichangia, ambapo imepelekea mpaka sasa hivi mimi kuwepo hapa kitandani. Kwa hiyo ndugu zangu kweli wapo, lakini hali zao ndo hivyo hivyo, za hali ya chini kabisa, sio watu wa kuweza kunichangia na kusema nikaenda kupata matibabu ili nipone.
Matibabu ya hospitali yalikuwa amini gharama yake ni shilingi ngapi, kitu ambacho labda kimepelekea hata ndugu kushindwa kupata hiyo pesa?
Matibabu ya hospitali baada ya kufanya vipimo vyote, tuliambiwa gharama ili mpaka napona ilitakiwa milioni 4, ambayo ndio hiyo imepelekea hata ndugu zangu walishindwa kutoa kutokana na gharama za maisha yao na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo imepelekea mimi kuwepo hapa mpaka dakika hii. Kwa hiyo nipo hapa kitandani kwa muda huo wa miezi 10, ambapo kama ningekuwa zilipatikana hela basi natumaini ningekuwa labda nilishapelekwa hospitali. Lakini sasa kutokana na ndugu zangu nao kuwa hali zao ni za chini, si za kujiweza, basi ndio imepelekea mimi kuwepo hapa kitandani miezi 10 yote hiyo.
Vipi kuhusiana na familia yako, kwa sababu wewe ndio ulikuwa tegemezi familia sasa hivi, amini kwa miezi hiyo yote 10 inaishi vipi, na vipi kuhusiana na mama watoto wako?
Kweli na familia ya watoto watatu, naishi kweli na mama watoto wangu. Kweli kwa upande wa ndugu kuhusu swala la hela ndogo ndogo hizi za kama 5,000, 6,000, hela hizo huwa saa nyingine wananisaidia, na baadhi ya wasamaria wema karibu ambao waloguswa na tatizo langu na wanayenifahamu, basi ndio hivyo wanatusaidia kwa kiasi fulani. Japo mama watoto wangu saa nyingine anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini inapelekea kuna wakati huwa biashara zinakufa kwa sababu ya mimi kuwepo hapa. Biashara zenyewe ni ndogo ndogo tu za kuweza kwenda kupata faida labda 5,000, 6,000. Basi saa nyingine inapelekea biashara inakufa kiasi kwamba tu siku ikitokea mtu akitusaidia basi inakuwa tunamshukuru Mungu, lakini kama siku nyingine tukiwa tumekosa basi ndio hivyo, siku inapita. Kwa hiyo ndio hivyo, hayo ndio maisha ndio kuwa nayo. Kwa hiyo ninaishi na mke na watoto watatu. Kwa hiyo ndio maisha tunaoishi ni ya namna hiyo.
Kuna zile mambo za kwenda kuomba labda misaada kwenye sehemu mbalimbali, labda kwenye haya ustawi wa jamii na vitu kama hivyo, labda ulishafanya utaratibu au ndugu kufanya utaratibu?
Labda changamoto nadhani saa nyingine kuvifahamu vyombo kwamba ili tuende katika ustawi wa jamii, lakini nadhani katika ustawi wa jamii hatujawahi kwenda, zaidi tu kwamba kwa mtu ambaye alitusaidia na akawafuata nyinyi na mpaka leo hii mmekuja hapa kuja kunioji, lakini kwamba ustawi wa jamii au kwenda katika sehemu yoyote ilikuwa hatujafanya hicho kitu.
Nikurudishe kidogo kwenye familia, uliniambia una watoto watatu. Watoto watatu wanasoma, kama wanasoma mahitaji yao ya shule inakuwa vipi, na kama wasomi wanajishughulisha na shughuli gani, labda ingeweza ama hizo shughuli zingeweza kurahisisha baadhi ya mahitaji nyumbani au mahitaji ya kifamilia?
Katika mahitaji ya shule kweli mtu mmoja amemaliza ambaye hajabahatika kuendelea na masomo, lakini wa pili yeye yupo darasa la kwanza, na nina mwingine mdogo ambaye yeye bado ana mwaka mmoja na miezi 6. Kwa huyu ambaye anayesoma kweli kuna siku nyingine kama hivyo mama mtu akibahatika kama kufanya biashara yoyote ndogo, kweli atapewa kiasi chochote cha kwenda shule.
Lakini kama siku imetokea imeshindikana kabisa, basi ataenda hivyo hivyo bila kupewa chochote. Maana kama inavyojulikana, saa nyingine watoto kama wanasoma mbali kidogo na nyumbani, huwa lazima umpe kiasi fulani ili angalau na yeye shuleni akajikimu. Lakini ndo hivyo, changamoto ni kubwa. Kama hivyo ninavyosema, mama watoto kuna wakati anajishughulisha na biashara, lakini ndo unakuta kama hivyo mtu amekusaidia labda 10,000 utaingiza kwenye biashara, lakini sasa hiyo 10,000 hiyo hiyo iingie katika masuala ya kula. Saa nyingine unajikuta kama hivyo, mimi maumivu, akisema nunue dawa na kuzigawanya, basi unakuta na biashara yenyewe inafia hapo. Kwa hiyo ndo changamoto zipo, japo huyo anasoma, lakini ndo anasoma hivyo hivyo. Saa nyingine ikitokea kama msamaria mwema atajitokeza na kumkuta mtoto labda hivyo analia, atampa kiasi chochote, basi ataenda shule, lakini mazingira ni hayo.
Sawa, ama umehangaika kwenye masuala ya hospitali vipi kuhusiana labda na kuna yale mambo labda mtu kuja kupa wazo sijui kwenda kwa waganga, lakini vipi kuhusiana labda na masuala labda ya kwenda kwa makanisani kama imani yako ni ya Kikristo, ama kwenda misikitini kama imani yako ni ya Kiislamu?
Katika ngazi ya kwenda kwa waganga, hilo mimi sijabahatika na sijawahi kwenda sehemu hiyo. Na swala vile vile la kwenda labda misikitini au kwenye makanisa, kweli kuna watu walitushauri kwamba labda ungefanya kwenda katika makanisa, lakini hizo hatua nadhani bado ilikuwa hatujazifikia za kwenda huko, lakini tulikuwa tunasubiri kwanza nyinyi mtakavyokuja tuangalie ni jinsi gani mtakavyonisaidia, lakini bado nilikuwa sijafikia hatua yoyote ya kwenda huko.
Sawa, neno la mwisho ama msaada mkubwa ambao unauhitaji kwa Watanzania, yule ambaye ataguswa na tatizo lako.
Mimi kwa kweli, kwa tatizo langu, kwa sababu mimi ndio baba wa familia, kuna watoto ambao wananiangalia mimi kama hivyo mama watoto wangu, nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie ili niweze kupata hicho kiasi, ili niende hospitali nami ninyanyuke ili niweze kuisaidia familia yangu. Kwani ninatamani leo kesho na mimi ninyanyuke, lakini kutokana na sina jinsi, inabidi niwaombe Watanzania tu wanisaidie ili niweze nikapate matibabu kwa hiyo gharama hiyo ya milioni 4, ili niende nikafanye huo upasuaji, na kisha basi nadhani Mungu atanijalia tu na nitapona na nitanyanyuka ili niweze kuisaidia familia yangu.
Mwanafamilia na Mtanzania, kama ulivyoweza kumsikia Mtanzania mwenzetu akizungumza matatizo ambalo yuko nalo, na shida kubwa ni milioni 4 ambayo kama itapatikana basi atafanywa matibabu ili naye aweze kunyanyuka aendeleze kuisaidia familia yake kama ilivyokuwa awali. Basi kwa hiyo Mtanzania ambaye utakuwa umeguswa kwa kitu chochote na unahitaji kuchangia kitu chochote ama kumchangia huyu Mtanzania mwenzetu, kuna namba zinapita chini hapo, utaweza kuwasiliana naye, mtaelekezana jinsi ambavyo unaweza ukamsaidia. Basi itakuwa ni jambo la heri naye Mtanzania mwenzetu aweze kusimama aendelee kuisaidia familia yake. Nikukumbusha kusubscribe pia kukaa karibu na platform zetu za Instagram, Facebook na Twitter @RickMediaTZ. Tukutane siku muda na wakati mwingine, lakini kama utaona ni shida unaweza kuwasiliana na sisi kwa nambari zetu ili uweze kumfikia Mtanzania mwenzetu. Basi na sisi kile ambacho utakichangia tutaweza kumfikishia.